Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa vipindi maalum ambavyo vinakuletea mafundisho mbalimbali hususan katika chaneli yako ya Jitihada TV. Tuko pamoja tena, ni kwa mara nyingine tunaingia katika simulizi tamu na mpya, na simulizi ambayo naamini ya kwamba itakwenda kukufundisha juu ya masala mbalimbali yanayohusiana na maisha. Simulizi hii ya kusisimua ya siku ya leo inaitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Jina la simulizi hii ya Mama wa Kambo ni Mchawi halina maana ya kuwa mama wa kambo huwa ni wachawi, la, isipokuwa Mama wa Kambo ni Mchawi ni jina tu ambalo linahusisha stori na hadithi ambayo imeandaliwa kwa maridadi wa hali ya juu ili kuweza kufundisha baadhi ya watu katika jamii wenye tabia fulani zisizoridhisha katika maisha. Majina yaliyotumika katika simulizi hii ya Mama wa Kambo ni Mchawi hayana uhusiano wa moja kwa moja na majina ya watu wanaofahamika katika jamii tunamoishi wala mtu fulani. Imeandaliwa simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi kwa lengo la kuburudisha, lakini pia kuweza kukufunza wewe pamoja na mwingine masuala mbalimbali yanayohusiana na maisha. Simulizi hii ya Mama wa Kambo ni Mchawi imeandikwa na Dr. Hudhud kwa hisani ya chaneli pendwa ya Online TV, yani Jitihada Online TV, lakini pia imedhaminiwa na
Al-Hudhud Natural Therapy Center. Inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini, huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili, wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center, Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.
Sehemu ya kwanza. Ni maeneo ya Minang'ana, kijiji cha Dung'unyi kilichoko Singida vijijini. Haikuwa siku ya shule, hivyo wanafunzi wengi walikuwa wakifua mavazi yao kwa ajili ya shule kwa siku inayofuata ambayo ni siku ya Jumatatu. Walikuwa makundi yaliyoitwa makundi ya kirafiki, lakini pia kabila la Kinyaturu ndilo lililotawala. Lakini kutokana na mwalimu wa shule ya Dung'unyi, mwalimu wa Kiswahili, kuwakazania kuongea Kiswahili, basi kilizoeleka kwa wanafunzi hao. Kundi moja la wanafunzi wakiwa wamemaliza kufua, wanasubiri nguo zikauke, walikuwa na mazungumzo ya kawaida tu. Mara baada ya mazungumzo ya muda fulani, wakakaa kimya muda kidogo, kisha mmoja wao akauvunja ukimya. We Zai, wahi nyumbani, mama yako atakupiga, alizungumza Fau. Kabla Zai hajajibu, Failuna akaongezea, huyu mama yake alikufa, anaishi kwa mama wa kambo, na mama wa kambo anatesa sana, hivyo ndivyo ninavyofahamu mimi. Kabla Failuna hajaendelea, Zai akadakia, mimi hata siteseki, mama yangu ananipenda, tena ananilea kama mtoto wake wa kumzaa. Lakini ninavyojua mama wa kambo anatesa. Hata rafiki yangu mmoja anasemaga mama yake wa kambo anamtesa. Au we Zai unatuficha tusijue kama unateswaga? Aliuliza Failuna. Hii ikamfanya Zai kumjibu kwa maelezo yaliyojitosheleza. Kweli wengi husema mama wa kambo anatesa, lakini mama yangu wa kambo ananipenda sana. Kweli nimesahau kifo cha mama yangu, amenifanya sawa na mwanae, amenifanya sawasawa na wanae aliyowazaa.
Mama wa kambo kwangu ni mama kwa sababu ananipenda sana. Wakati Zai akizungumza hivyo, mara mazungumzo yakakatishwa na Nyamadena ambaye muda wote yeye alikuwa kimya. Akanyanyuka na kusema, Ahwakinye nenorongea okhaya. Ilikuwa ni kabila la Kinyaturu, alimaanisha jamani mimi natangulia nyumbani. Aliongea huku akinyanyuka na kuelekea zilipo nguo zake. Kwa maneno hayo na wenzake wote wakanyanyuka na kuanza kuanua nguo zao walizokuwa wamezianika kwenye majani yaliyo pembezoni mwa kisima walichokuwa wakichota maji, na zingine walikuwa wamezianika kwenye mawe. Muda mchache mara baada ya kufua, maana walifika tangia mchana, hivyo nyakati hizo za jioni ilikuwa nguo zao zimekwisha kauka. Baada ya kuzianua wakachota maji katika ndoo zao kulingana na uwezo wao wa kubeba. Kila mmoja akajitwika ndoo ya maji, na juu ya ndoo ya maji aliweka beseni lililokuwa na nguo zake alizozifua na kuzianua, kisha akazitia kwenye beseni. Wakaanza safari ya kwenda nyumbani. Kama ilivyo kawaida, walipiga stori mbalimbali na mazungumzo ya hapa na pale na kuzungumzia namna ya hali halisi ya maisha ya shule kwa siku inayofuata ambayo ni siku ya Jumatatu. Kiukweli walionekana kuwa na shauku ya kutamani kwenda shuleni siku iliyofuata, na hii ni kwa sababu walikaa siku mbili pasina kwenda shule, yaani Jumamosi na Jumapili. Kama ilivyokuwa desturi, Jumamosi na Jumapili ni kipindi ambacho ni weekend. Wanafunzi wengi huwa nyumbani kwa ajili ya kusaidia kazi za nyumbani na hatimaye pia kujifulia nguo zao za shule. Wakiwa njiani, baada ya mazungumzo ya muda mrefu, maongezi yaliwaishia, wakawa sasa wanatembea wakiwa kimya. Mwendo wa dakika chache katika safari yao ya kurejea nyumbani, wakafika njia panda ambapo walistahiki kugawana njia, kila mtu kwenda kwao. Hapo njia panda wakaona kibuyu. Failuna alikuwa wa kwanza kukiona, akasema, "Nye ntuni ye, yaani nyie nini hiki? Huoni ni kibuyu au wauliza jawabu?" Zai alijibu huku akikipiga teke. Failuna akasema, "Wewe huoni kuwa ni uchawi?" Zai akasema, "Yani hawa ni wachawi tu, mi siwapendi wachawi. Yani mchawi ningekuwa namuona ningemchoma hata kisu akafa kabisa. Kwanza wachawi wote matahira." Waliongea hayo huku wakibadilishana mawazo na kila mmoja akizungumzia juu ya uchawi kwa namna anavyofahamu. Lakini Nyamadena alikuwa peke yake, alikuwa kimya, hakuweza kuchangia lolote. Alionekana kuwa ni msichana mkimya sana, hakupendelea kuchangia maongezi yoyote yale yaliyokuwa yakizungumzwa. Wenzake hawakujua alikuwa akifikiria kitu gani, husema ndivyo ambavyo huwa hata akiwa shuleni. Basi wakiwa wamesimama, mara Nyamadena akawasonya na kuwaacha kana kwamba mtu ambaye hakupendezwa na yale mazungumzo waliozungumza wenzake. Wenzake nao wakaagana na kugawana njia na hatimaye kila mmoja kukamata njia ya kwenda nyumbani kwao. Nyamadena kwa upande wake akawa anaelekea nyumbani. Wakati anakaribia nyumbani kwao, upande wa kulia palikuwa na shamba kubwa walilolimiliki, na mwisho wa shamba alimwona mtu akiwa amekaa, lakini hakumtilia maanani sana. Aliamua kuongoza kuelekea mpaka nyumbani kwao. Alifika nyumbani na kutua ndoo ya maji kichwani, kisha akachukua beseni lililokuwa na nguo na kuingia nalo ndani katika chumba alichokuwa akilala. Akazihifadhi nguo zake mahala alipoamini kuwa ni mahala salama. Baada ya Nyamadena kukamilisha kuhifadhi nguo zake, ikiwa bado hajaona mtu yeyote hapo nyumbani, akatoka nje kisha akaanza kuita, "Samira, Samira, Samira."
Baada ya kuita karibu mara tatu hivi, akasikia sauti ikitokea jikoni. Ah, we naye nini? Samira, Samira, umefika tu wanipigia kelele. Samira, Samira. Alikuwa ni mama yake na Nyamadena. Alijibu kwa majibu ya dharau. Hali hiyo ikamfanya Nyamadena kuuliza swali kwa kumuuliza mama yake, kwani mama, Samira yuko wapi? Mama akajibu, sijui mimi, kanitibua hasira zangu, nimemfukuza tena, nimemfunza adabu, nimemtoa hapa jikoni hapa, itakuwa katoka kaelekea kwa mama yake. Nyamadena akauliza kwa mshangao, kwa mama yake? Mama hakujibu neno lolote baada ya hapo. Hali hiyo ikamfanya Nyamadena kukumbuka wakati anakuja kutoka kisimani alipokwenda kufua na marafiki zake. Alipofika katika eneo la shamba lao mkono wa kulia, alimwona mtu kwa mbali shambani akiwa amekaa. Akaamini huenda yule aliyemuona alikuwa ni mdogo wake Samira. Akaondoka na kuelekea shambani kwa haraka mno. Kweli Samira alikuwa shambani, tena kati kati ya makaburi mawili. Kulia kwake lilikuwa ni kaburi la babu yake aliyemzaa baba yake, na kushoto kwake ni kaburi la mama yake mzazi. Hapo Samira alikuwa akilia huku amejinamisha uso wake chini, mkono wake mmoja akiwa ameshika karibu na makaburi yale na amekamata mchanga huku anautizama. Nyamadena alipofika akakaa karibu naye, akaweka mkono wake katika bega la Samira kisha akamuuliza swali, Samira, unafanya nini huku peke yako? Nimekuja kwa mama yangu mzazi, nimemkumbuka sana mama yangu. Lakini Nyamadena, je, unaweza kumwambia mama yangu aamke alipolala, anikumbatie hata kidogo tu? Aliongea Samira kwa uchungu, huku machozi yakimtiririka. Hali hiyo ilimfanya Nyamadena kutoa machozi huku akimjibu, mama yako kesha kufa, hawezi kuamka tena, usilie. Maneno hayo hayakutuliza huzuni ya Samira, bali yaliichochea huzuni ya Samira, mfano wa mtu anayechochea moto wa kuni kwa ajili ya kuivisha viazi au maharage. Maneno yale yalizidi kumliza zaidi Samira na machozi yalizidi kudondoka. Akaendelea kulalamika, mama, mama, mama yangu, ulinipenda ukanijali, lakini umeondoka mama. Mama yangu, nateseka mimi mwanao. Amka mara moja mama yangu, njaa inaniuma, sijala kutoka asubuhi. Mama, uliniachia ananitesa, hanipendi. Mama yangu akambo ananiambia yeye siye mama yangu, eti nikufuate mama ulipo. Mama yangu, nionyeshe ulipopitia nije. Wakati anayazungumza hayo, Nyamadena alikuwa akimtizama huku machozi yakitoka, ishara ya huruma, asijue nini anachotakiwa kukifanya. Alimtizama Samira akiwa katika hali ya mateso, akimuona ya kuwa ni kweli Samira ni ndugu yake, kwa sababu baba yake na Samira alikuwa na wake wawili, lakini mama yake na Samira akawa amepoteza maisha, akabakia mama yake na Nyamadena, na hapakuwa na jinsi. Samira baada ya kufiwa na mama yake mzazi, ilimbidi kuanza kuishi kwa mama yake wa kambo ambaye ni mama yake na Nyamadena. Machozi yalizidi kumtiririka Samira, alizidi kulalamika na kulia mbele ya kaburi la mama yake mzazi, na upande wa pili ikiwa ni kaburi la babu yake mzaa baba, ambaye wote walikuwa wakimpenda na kumthamini kabla ya kufa kwao. Wakati Samira akiendelea kujinamia na kuyazungumza maneno yale kwa uchungu na hisia za ndani zilizokali, huku Nyamadena akiwa amekaa akimtizama Samira asijue atamsaidia vipi.
Basi ghafla walipogeuka nyuma walikuta mama yake na Nyamadena amewasimamia nyuma yao. Mama yake na Nyamadena alipokuja alimuuliza Samira, "We Samira, unalia nini? Usituchurie sisi jioni hii yote hii." Samira baada ya kusikia maneno yale yaliyotoka katika kinywa cha mama yake na Nyamadena, Samira alisimama katika hali ya ushujaa tena kwa uchungu, akatamka akisema, "Nisamehe kwa kukuchuria, bali nataka kufa. Nataka kufa na mimi nimfate mama yangu." Baada ya maneno hayo, yule mama akasema, "Wataka kufa eh? Wataka kufa?" Akawa anamsogelea Samira huku akisema, "Jiandae kumfata mama yako." Huu ni mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukutane katika sehemu ya pili. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuweza kupata kila litakalojiri.
Al-Hudhud Natural Therapy Center inakuletea mafuta ya Annabati. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya uchawi na majini. Huwasaidia wenye ndoto mbaya, ndoto za kupaa, ndoto za tendo la ndoa na ndoto za kutisha. Huondosha hasad na kufukuza mashaitani wa kijini katika mwili, wanaoweweseka na kushtuka usiku, kupoteza kumbukumbu, nuksi za wachawi na majini. Mafuta ya Annabati yanapatikana katika ofisi za Al-Hudhud Natural Therapy Center Magomeni Mwembechai, mtaa wa Kapela. Walisiliana na Dr. Hudhud kwa 0657 990 471. Kwa Dodoma ni mbele ya msikiti wa barabara ya 9 kwa Abu Shakir. Wasiliana naye kwa 0655 15 62 94. Lakini pia kwa wakazi wa Zanzibar ni Unguja Kinuni kwa Ustadhi Ismaili. Wasiliana na Ustadhi Ismaili kwa 0776 24 75 83. Kumbuka bei ni shilingi 20,000 tu kwa chupa moja. Mikoa mingine tunasafirisha kwa gharama zako. Mafuta ya Annabati ni kiboko ya majini na uchawi.